Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Gift Online TV, tunakutana hapa kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Chai na Maisha, tukiweza kujadili miongoni mwa magazeti ambayo tumeyafumbata kwa siku hii ya leo na kukusogezea wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho utakuwa umekitizama kwa siku hii ya leo. Kumbuka upo nami Tobias Kisima, lakini nitakuwa naye Esther Mamkwe.
Esther Mamkwe.
Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea vyote vizuri kwa siku hii ya leo. Esther, kuna watu bana wamekuwa wakileta mtizamo chanya au hasi niseme hivyo, wa kufurahisha kwamba wengine wakisema bana, mimi nafunga harusi yangu tarehe 30 mwezi wa pili, alafu ukiangalia watu wanakubali lile jambo, lakini ukiangalia mwezi hauna ile tarehe 30.
Yeah. Ndio. Okay. Ndio. Hauna siku ya tarehe 30.
Watu wamekuwa wajanja kweli kweli.
Ni ile kupoteza tu, lakini kuna msemo mwingine mtu anakwambia unafunga lini ndoa bwana, kama ni mtu ambaye mara nyingi wamezoea wakizungumza kuhusiana na harusi, anakwambia mimi nafunga ndoa yangu Disemba mwezi wa pili. Kwa hiyo hiyo ndo harusi yake inaenda kufungwa Disemba mwezi wa pili.
Disemba mwezi imekuwa ni moja kati ya mwezi ambao una siku chache zaidi kati ya miezi 12, mwezi wa pili ni miongoni mwa siku ambazo zina miezi michache sana.
Yeah. Yeah. Na ni siku chache, na kesho ndo tamati katika mwezi huu ambao inaisha tarehe 29, lakini tunaona miezi mingine ni mpaka tarehe 31, tarehe 30 ndo mwezi unakwenda kuisha.
30 kwa 31.
Yeah.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Mimi nimekamata gazeti la Mwana Spoti, kata ikiwa michezo na burudani.
Ndio.
Sijajua kwako hapo.
Mimi nipo na gazeti la Mwanahalisi, lakini pia niko na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Sawa, haya ndio magazeti ambayo tumeyafumbata hapa kwa siku hii ya leo kukujuza wewe mtazamaji wa Gift Online TV.
Ndio.
Tuanze kwako moja kwa moja alafu tutamalizia kwangu kuu.
Sawa, niko na gazeti la Mwanahalisi, mtazamaji wa Gift Online TV. Mwambie jirani yako kwamba kile kibango tayari tumekwisha kukianza rasmi kwa muda huu wa bunge matatani, lakini mada hii inakwenda rasmi katika kuzungumza kitu kile ambacho tunaweza kukijadili kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ukawa mpya yaja, ukawa mpya yaja. Ni kati ya Chadema na ACT Wazalendo baada ya mmoja kuvunja ukimya wa muda mrefu, kuondoka kwa Mbowe, Zitto kutajwa. Hii ni ukurasa wa pili gazeti lako la Mwanahalisi. Tuingie undani zaidi kwa ajili ya hiki ambacho kimeweza kuandikwa. Habari picha hapa, yupo mwenyekiti wa Chadema Lissu katikati akiwa katika picha ya pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo. Kulia ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar Ismaili Jussa na katibu mkuu Ado Shaibu. Mkakati wa kuunganisha nguvu ili kuondoa Ikulu Chama cha Mapinduzi CCM baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba unaelekea kuiva kwa mara ya pili katika historia ya siasa nchini Tanzania. Kunaweza kuwapo muungano wa nguvu zote kuu katika jamii ambapo unataka mabadiliko. Mwanahalisi limeambiwa kuwa kishindo cha mabadiliko, lugha na sauti pekee inayosikika na kukabiliwa na wengi, kinahatarisha nafasi ya CCM kuendelea kubaki Ikulu. Kwa hiyo tunaona hapa tayari vyama viwili vya siasa nchini vimeanza mazungumzo yenye lengo la kuunganisha nguvu ili kukabiliana na chama tawala kuelekea Oktoba. Kwa tunaona hapa ni upinzani ambao unatakiwa kufanyika kwenye uchaguzi Oktoba.
Kabisa.
Vyama vya siasa, vyama vingine kama Chadema na ACT Wazalendo wanataka kuhamisha CCM kutoka Ikulu uingie wao. Kwa hiyo tunaona vita hii bado ni kali, watu wanapambana, lakini ukweli utapatikana pale Oktoba. Hapo ndo tutajua walikuwa wanazungumza ni kuchangamsha tu ama ni kweli ambacho wanaweza kukizungumza. Habari nyingine ni ukurasa wa 8, Makonda Gambo roho mkononi. Makonda Gambo roho mkononi. Na ni vita ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini kati ya Paul Makonda, mkuu wa mkoa huo, na Mrisho Gambo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo, imefika pabaya. Tunaona ngoma hii bwana wanavutana sana. Kwa hiyo mambo ya siasa tuwaachie viongozi wenyewe, wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya.
Tuachie wenyewe, tuachie wenyewe.
Lakini gazeti upande wa nyuma ameandika serikali itatoboa Simba Yanga kumiliki viwanja. Serikali itatoboa.
Nimetia nukta kwenye gazeti la Mwanahalisi kwa siku hii ya leo, lakini niko na gazeti lingine mtazamaji wa Gift Online TV ambalo ni Mwananchi. Nikwambie tu endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa ambazo tunafanya humu ndani. Ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi ameandika hali ilivyokuwa Kariakoo saa 24 kinachotazamiwa. Swala tulizungumza tena jana kwamba
Kumekuwepo na wanachokitazamia sana sana, kumekuwepo na uchache wa watu, sio kama mchana.
ya usiku ya ndio
Kumekuwa na utofauti usiku, kuwepo kwa watu wachache, wakasema labda kwa kuwa ni mwanzo mwanzo, huenda siku zinavyozidi kusogea mambo yatakuwa mazuri.
ya, lakini siku zote kitu cha mwanzo bado watu hawajawa na ule uzoefu. Watu walishazoea mwisho saa 12, mwisho saa 1. Kwa hiyo haiwezi tu kufunguliwa pa na watu wakajaa kwa siku hiyo hiyo. Lazima kuwe kuna sintofahamu, wengine lazima wawe na hofu, je, itawezekana? Je, ninaweza kufanya hivi? Lakini tuangalie siku zinavyozidi kwenda, tutashangaa tena mchana watu watapungua, watahamia usiku.
Sawa, na labda huenda hali ya usalama ndio imekuwa ikiwatia watu wasiwasi, kwa sababu mtu anaweza akasema niende sana ni usiku leo, wakati wa kurudi maeneo ya kwangu.
Ya changamoto ya usafiri utakuwaje?
Usafiri utakuwepo, labda tutoe usafiri, ile hali ya kwake pia kiusalama kuanza kurudi mtaani kwake inakuwa pia ni tatizo.
Sawa, ukurasa wa 16, bajeti mpya Zanzibar kufikia shilingi trilioni 6.8. Uchumi wa bluu, mageuzi ya kiuchumi, mazingira wezeshi, kuimarisha miundombinu na kukuza uwezo wa watu na maendeleo ya jamii ni miongoni mwa eneo ya kimkakati. Hii ni habari kuu ukurasa wa 16 gazeti lako la Mwananchi. Habari kubwa, vita ya majimbo mapya ya anza. Vita ya majimbo mapya ya anza. Tume Huru ya Uchaguzi mguu sawa kugawa majimbo mapya. Mbeya mjini, Ukonga, Kawe yagonga vichwa. Vigogo wa vyama watoa kauli. Haya hapa masharti ya mapendekezo. 264 idadi ya majimbo ya uchaguzi nchini Tanzania bara. Yapo 214 na Zanzibar ni 50. Hii ni habari kuu kurasa wa 4 gazeti lako la Mwananchi.
Kwa wanaongea wanasema yaongezwe majimbo.
Ya majimbo yatakuwa yaongezwe.
Kwa hapo ndo taarifa ambayo ipo hivyo sasa hivi kwamba majimbo yaongezwe.
Ya.
Na majimbo yakiongezwa basi nafasi mtakuwa mnapata nyinyi ya kugombea na mambo yanakuwa mazuri.
Na kuona tayari umetia jezi ya sehemu fulani, kwa hiyo naona pia unaweza kuongezewa.
Sija. Hii ni rangi tu kama zilivyo rangi nyingine bana.
Okay, sawa. Sura mbili waliowekeza fedha LBL, uchumi atoa onyo. Mchumi atoa onyo. Hii ni ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Daraja la Pangani kufungua uchumi biashara Tanga. Mwonekano wa daraja la mto Pangani ambalo ujenzi wake utagharimu shilingi bilioni 448.57. Daraja hilo lilikamilika litaunganisha mkoa ya Tanga na Bagamoyo mkoani Pwani na kurahisisha kusafiri na usafirishaji. Tunaona habari picha hapo mtazamaji wa Gift Online TV ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiweka jiwe la kuangalia jiwe la msingi la ujenzi wa barabara na daraja la mto Pangani lenye urefu wa mita 525 mkoani Tanga siku ya jana. Habari kuu ni unaipata katika gazeti lako la Mwananchi, lakini ni ukurasa ule wa pili. Aliyeua mkewe kumchoma kwa mkaa kunyongwa. Vilio vya huzuni kwa upande mmoja na mwingine furaha vilivyotawala kwenye viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya hukumu ya aliyemuua mkewe. Hii ni ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Tuingie kwa undani zaidi. Aliyemuua mkewe kumchoma kwa mkaa kunyongwa. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemhukumu mfanyabiashara Hamis Luwongo kuungwa hadi kufa, kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake Naomi Marijani. Uamuzi huo umetolewa jana na jaji wa mahakama hiyo Hamid Mwanga baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 14 na vielelezo 10 uliotolewa mahakamani hapo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 44 ya mwaka 2023, Hamisi mkazi wa Geza Ulole wilayani Kigamboni alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya Naomi kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejewa mwaka 2019. Sababu ya hukumu, Jaji Mwanga alisema kuna mambo matatu ambayo mahakama inapaswa Kujiuliza katika kesi ya mauaji kabla ya kutoa uamuzi iwapo imethibitishwa kama kweli Naomi aliua, iwapo kifo hicho kilikuwa si cha kawaida na kama mshtakiwa ndiye anahusika na kama alikuwa alimuua kwa dhamira ya uovu. Kesi hii ina mazingira tofauti kidogo na majibu yake yanatokana na mazingira hayo. Ni kutokana na kutokupatikana mwili wa Naomi na kutofanyiwa ripoti ya uchunguzi, alisema hayo jaji wa mahakama. Kwa tumeona bwana, kesi hii ilifanyika mwaka juzi, ilitokea mwaka juzi, lakini shtaka imeweza kutolewa kwa siku ya jana kwamba kijana anahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Mwananchi. Kwa undani zaidi fuatilia gazeti lako la Mwananchi. Nimetia nukta hapo kwa siku hii ya leo. Turudi upande wako.
Sawa, moja kwa moja imetia nukta hapo kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Ndio. Yeah.
Mimi nimeshakamata gazeti la Mwanasport katika ya michezo na burudani.
Ndio.
Moja kwa moja nimwambie tu mtazamaji wa Gift Online TV ajipe vema vizuri zaidi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho tunakitizama kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja niko na gazeti la Mwanasport katika michezo na burudani.
Ndio.
Habari kubwa hapa inasema Shabalala atikisa Waarabu wawili wajisalimisha Simba. Chemalon amshtua Fadlu. Tuweza kufahamu vema kabisa kuhusiana na taarifa hiyo kwamba amtikisa Waarabu bana.
Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo hapo ikionyesha ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Simba. Simba atakuwa nyumbani akikaribishwa na Coastal siku ya Jumamosi saa 10 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Kwa mchezo huu utapigwa jirani hapo Arusha. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Okay. Ndio.
Itakuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa hivyo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Habari nyingine inasema Zambro huyu Ahoua mbona bado kabisa, nilikuwa shida kama ulikuwa hujui. Kumbe Ahoua ilikuwa mtihani kumshawishi kuja kucheza Tanzania, basi msikie meneja yake. Meneja yake aliweza kuzungumza hivyo moja kwa moja. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 10 na 11 katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Ipo hivyo ni moja kati ya miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Habari nyingine nasema aliyemuuza Mayele amng'oa Mzize Yanga. Striker huyo wa Yanga amehusika na mabao 13 hadi sasa.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Ziko tetesi kwamba Clement Mzize huenda pia akasajiliwa kuelekea katika timu nyingine huko. Kwa hiyo wanasubiria ligi iweze kuisha alafu waweze kumchukua na kuhakikisha kwamba wanamuuza au wamtoe kwa mkopo, watajua ni wao wataweza kumuuza vipi, alafu ili timu kama timu iweze kujichukulia faida kupitia mchezaji huyu ambaye ni Clement Mzize, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli kwa wakati huu wa sasa.
Ndio.
Ipo hivyo moja kwa moja, lakini habari nyingine inasema makipa bara wapewa msala, makipa bara wapewa msala. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Kurasa za nyuma huku moja kwa moja tuweze kuzitizama.
Ndio.
Kuvunja mkataba shilingi bilioni 65, ambapo ni kuhusiana na Manchester United ambapo italazimika kulipa fidia ya pauni 12 milioni endapo kama itaamua kumfuta kazi kocha Ruben Amorim mwishoni mwa msimu huu.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja, lakini hapa inaonyesha mechi zijazo za Man United ambapo Machi 2 atakipiga na Fulham, Machi 6 atakipiga na Real Sociedad na Machi 9 atakipiga na Arsenal, Machi 13 Real Sociedad pia na Machi 16 atakipiga na Leicester City.
Ndio.
Ipo hivyo moja kwa moja, lakini EPL kwa siku ya leo West Ham atakipiga na Leicester City majira ya saa 5 usiku katika dimba la London kule.
Ndio.
Lakini Tanzania bara siku ya leo Azam atakipiga na Namungo majira ya saa 1 usiku katika dimba lao la Azam Complex. Nimetia nukta hapo kwenye gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, mada ya siku hii ya leo tunakwenda kuzungumza vita mpya ya wabunge matatani. Vita ya wabunge matatani. Kwenye gazeti la Mwanahalisi wameweza kuandika wabunge matatani wadaiwa kuomba rushwa Ni wajumbe wa kamati ya LAAC. Habari picha hapo tunamuona Halima Mdee akiwa chini, yupo Daimu Mpakate, Michael Mwakemo, Ali Makoa, Dr. Hamisi Kigwangalla, lakini Stanislaus Mabula. Ukurasa wa 6 ndio umeweza kuandika kuhusiana na hiki ambacho tunazungumza kwa siku hii ya leo. Wabunge wahongwa. Wabunge watano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, wamenasa kwenye mtego wa rushwa. Mwanahalisi linazoa habari kwamba Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana mkoa wa Mwanza, Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega vijijini mkoani Tabora, na Daimu Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, wamenasa kwenye mtego wa rushwa. Wanatuhumiwa kuomba rushwa kutoka kwa baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri za wilaya ili kunyamazia madudu yanayozikabili halmashauri zao. Wengine wanatuhumiwa kwa rushwa ni Daimu Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini mkoani Ruvuma, Michael Mwakemo, mbunge wa Kibaha vijijini mkoani Pwani, na Ali Makoa, mbunge wa Kondoa mjini mkoani Dodoma. Wabunge hao watano ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge la Hesabu la Serikali za Mitaa LAAC. Mwenyekiti wa kamati hiyo ni Halima James Mdee. Wanatuhumiwa kuomba rushwa kutoka kwa baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya ili kunyamazia madudu yanayozikabili halmashauri zao. Kwa hiyo bwana, watu wamenaswa. Yeah, kwa hiyo
Na wabunge wanapita majumbani sasa hivi, kipita barabarani wanasalimia vizuri sana. Kumbuka ni kipindi ambacho wapo kwa sasa hivi.
yeah.
Kwa hiyo usishangae, hata wewe ukishangaa unaitwa, unaambiwa hebu kaa hapo, unahitaji shilingi ngapi? Usishangae sana hilo jambo kwa sababu ndo wanatafuta tafuta mbinu.
Usishangae. Sasa lakini
Si unajua ni mwaka huu, hatuwezi tukasema ni mwaka kesho, ni mwaka huu.
kwa upande mwingine wanafanya vibaya kwa sababu wananchi hawahitaji rushwa, wanahitaji maendeleo katika jamii yao inayowazunguka.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa pale unapowapa rushwa, rushwa wanaitumia tu na kuishi, lakini ukiwajengea barabara, ile barabara haishi. Inabaki kuwa kumbukumbu, atatumia babu mpaka wajukuu.
Kabisa.
Lakini pia unavyowajengea pia hospitali, hili inawasaidia kuwaondolea wale kupata vifo vya mara kwa mara, watoto wa mama na wajawazito. Lakini pia ukiwapa ile rushwa, unaweza katumia tu, tuseme umpe 50,000, anaweza akatumia nenda siku mbili, wiki imeisha. Lakini ile shida bado inaendelea kuwepo katika kijiji chao. Kwa hiyo hali hii lazima ikomeshwe ili kuhakikisha katika vitu vinaenda sawa. Vipi kama utatoa rushwa uchaguliwe, lakini bado zile dhiki na za mtaa bado zipo, matatizo ya kijiji chao bado kipo. Kwa hiyo wabunge waweze kuwa sahihi, sio tu kutamani kuchaguliwa, lakini chaguliwa ili ukaleta maendeleo katika jamii hili. Pia uchaguzi mwingine unapokuja uendelee kuwa katika nafasi ambayo wewe upo. Tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Gift Online TV. China Maisha tumeweka nukta kwa siku hii ya leo. Kwa heri.